Shirika la Umeme Tanzania TANESCO mkoa wa Iringa limewataka wananchi mkoani humo wanaoendesha shughuli za kibinadamu na uchumi jirani na miundombinu ya umeme katika maeneo yao kuepuka vitendo vya uharibifu wa miundombinu hiyo ili kuondokana na usumbufu wa kukosekana kwa huduma ya umeme na kuliingizia hasara shirika hilo. Wito huo umekuja siku moja baada ya baadhi ya miundombinu ya umeme wa gridi ya taifa iliyopo wilayani Mufindi kuharibiwa na kusababisha kukosekana kwa huduma hiyo ya umeme katika mikoa ya Mbeya na Njombe kwa siku nzima. Clement Sanga anaarifu zaidi.
Akizungumza wakati wa zoezi la matengenezo ya njia kuu ya umeme iliyopo katika shamba linalomilikiwa na kampuni ya Unilever lililopo wilayani Mufindi zilizoharibiwa kwa kuangukiwa na moja ya miti iliyokuwa ikikatwa na wafanyakazi wa kampuni hiyo, afisa uhusiano na huduma kwa wateja mkoa wa Iringa Bi Rehema Mwaipopo amesema ni hatari kwa wananchi kuendesha shughuli za kijamii kando ya miundombinu ya umeme na kubainisha kuwa tatizo hilo limeigharimu TANESCO hasara ya mamilioni sambamba na kusababisha usumbufu usio wa lazima kwa wateja wa shirika hilo kwa mikoa ya Mbeya na Njombe baada ya kukosekana kwa huduma hiyo kwa takribani saa 3.
Wito wetu kwa wananchi ambao wanatumia huduma na umeme na ambao hawatumii ni ulinzi juu ya miundombinu yetu, wawe walinzi juu ya miundombinu yetu, kwa sababu umeme unapokuwa unakatika tunapoteza kama shirika mapato na pia huduma zinasitishwa.
Tulichokuja kukifanya leo ilikuwa ni kukata ile sehemu ambayo iliharibika na kufanya jointing upya, afu then na kuirudishia hiyo AC. Athari iliyotokea ni kwamba katika huu muda ambao tumezima umeme kwa ajili ya kukamilisha hii shughuli, kwa upande wetu kama TANESCO, kama kampuni, tumepata athari kubwa kwa sababu eneo kubwa la nyanda za juu kusini halikuwa na umeme.
Kutoka Mufindi, Clement Sanga, Channel 10.